Waswahili wanasema kosea yote lakini usikosee yule mtu ambaye utaingia naye kwenye ndoa na atakuwa ni sahihi kwa upande wako. Yaani kama unataka kuolewa au kuoa mtu, basi hakikisha kwamba yule mtu ambaye unataka kumuoa au kuolewa naye awe ni mtu sahihi kwako, na ili mradi muende kuishi vizuri katika maisha ya ndoa. Hawakuwa na maana mbaya, ila lengo ambalo walikuwa wanalitaka ni kwamba kumaanisha kwamba hakikisha kwamba unamuoa mtu sahihi ambaye utaweza kuishi naye kwenye shida na raha na matatizo yote ambayo yatatokea katika kipindi chote cha ndoa mpaka pale ambapo Mungu atawatenganisha. Karibu sana, hii ni Connected ya About Bongo TV. Hii ni sauti ya mjumbe wa burudani. Naitwa Dylan D D3. Kama ndio mara yako ya kwanza unaungana na sisi, hakikisha kwamba una subscribe. Hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo. Ukishaibonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo hii itakuwa ni rahisi kwako na itakuletea wewe faida nyingi sana, kwa sababu utapata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV kwenye Connected, Chocho za Mitaa, Campus Talk pamoja na Copy and Paste. Hii ni Connected, kama ninavyokuambia, Connected ni sehemu pekee ambayo tunakupitisha kwenye mitandao ya kijamii na kukwambia ni nini ambacho kimeendelea na nini ambacho kimetokea, na kwa namna moja nyingine kitu gani ambacho kimenyanyua mji na kimesimamisha mji kwa muda, au hata pia sio kwa muda, na ambacho kinaendelea katika mtandao wa kijamii. Kikubwa ambacho kinaendelea katika mtandao wa kijamii sasa hivi ni kumhusu mke wa Alikiba. Yeye bwana amezua maneno mengi na mjadala umekuwa mkubwa sana kuhusiana na kitu ambacho amekiposti kupitia Insta story yake. Kuna kitu ambacho amekiposti na kwa namna moja nyingine watu wamechukulia kwamba yeye pamoja na Alikiba kwa sasa hivi hawapo sawa, na inawezekana pia wameshaachana au wameachana sasa hivi kutokana na hicho ambacho amekiposti. Kupitia katika ukurasa rasmi wa mke wa Alikiba ameandika ujumbe wenye fumbo. Aliposti Amina Khalifu, ndo jina lake hilo, mke wa Alikiba, kwenye Insta story yake mchana wa leo Jumanne Oktoba 11. Aliposti na kuandika kwamba rasmi nipo huru. Aliandika hivyo kwa Kiingereza. Aliandika ujumbe huo mke wake Alikiba Amina, ambapo pichani alikuwa anaonyesha ndege ambaye alikuwa amefungwa kama unavyoona hapo. Hiyo ni picha ya ndege ambaye alikuwa amefungwa, na katika kufungwa huyo ndege kwenye banda akawa ameachiwa huru na akaondoka huyo ndege, yani kama kufunguliwa hivi kwenye kamba akawa anaondoka. Sasa ujumbe huu unahusiwa kuvunjika kwa ndoa yake na Alikiba, ikidaiwa kuwepo na migogoro ya muda mrefu kwenye ndoa hiyo, na watu wengi walikuwa wakizungumzia hili swala kwamba okay, Alikiba labda kwa namna moja nyingine ameshindwa kuishi na mke wake, harusi ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni nzuri. Alikiba alifunga ndoa na Amina Khalifu Aprili 19 mwaka 2018, ambapo ndoa yao wamebarikiwa kupata watoto wawili wa kiume ambao ni Kaina pamoja na Kamran, watoto wawili wote wa kiume hao. Pongezi sana kwa Alikiba, pongezi sana kwa mke wa Alikiba. Bwana, kingine ambacho nataka nikujuze ni kwamba mke huyo wa Alikiba ameendelea kuonyesha kuwa kuna kitu hakipo sawa baina yake yeye na Alikiba. Hii ni baada ya kuposti hiyo Insta story ambayo ikimuonesha ndege akiwa anaondoka na kuandikwa kwamba nipo huru, yani sasa hivi rasmi yupo huru. Sasa maneno yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hicho ambacho amekiposti mke wa Alikiba. Kuna kipindi fulani kulikuwa na maneno kwamba Alikiba na mke wake hawapo sawa, watu wakawa wanachunguza na kuonekana kwamba mke wa Alikiba ambaye ni Amina amerudi Mombasa, kwa sababu Mombasa ndio kwao, amerudi Mombasa na amerudi kwa familia yake, lakini baadaye ikathibitika kwamba hajarudi Mombasa na yupo Dar. Baadaye tena ikionekana tena ameondoka, lakini watu wakachunguza na kuonekana kweli aliondoka na baadaye akarudi. Lakini leo kupitia Insta story yake Jumanne Oktoba tarehe 11 2022 ameendelea kuwapa watu namna ya kufikiria na namna ambavyo wanaweza kujipa majibu yao wenyewe kwamba yeye na Alikiba hawapo sawa kutokana na hichi ambacho amekiposti kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Baadhi ya watu pia wamereposti, wengine wakiendelea kuandika na kuonesha kwamba hichi ambacho kinaendelea ni kweli, Alikiba na mke wake wameachana. Ni muda mrefu sana hawajakuwa pamoja kwa kuona picha, na mke wa Alikiba amefuta picha zote katika ukurasa wake wa Instagram ambazo amepiga na mume wake ambaye ni Alikiba. Picha zote ambazo amepiga na Alikiba amezifuta, na sasa hivi ameacha picha za kwake tu ambazo anazo yeye, na katika ukurasa wake pale ni private. Kwa hiyo huwezi kuona picha zake mpaka umfollow. Kama unataka kuona picha zake na hizo picha nyingine, mfollow, then yeye atakapo accept itakuwa ni rahisi kwako wewe kuona picha ambazo amepiga yeye pamoja na watu wengine ambao amewapost. Lakini picha zote ambazo amepiga na Alikiba hakuna hata picha moja ambayo ipo. Hii imeendelea kuwathibitishia watu na watu wameendelea kujipa majibu kwamba okay, Alikiba na mke wake Amina hawapo sawa. Ilikuwa ni ndoa nzuri sana waliofunga huko Mombasa na baadaye wakaja kufanya sherehe hata Dar es Salaam hapa. Ilikuwa ni hela nyingi sana zimetoka, watu tulisherehekea, tukafurahia, tukaona Alikiba amepata mke wa kuoa, basi ataishi naye kwa moyo mmoja na wataishi vizuri. Lakini kwa hichi ambacho kinaendelea hatujajua kama kweli ni wameachana, kwa sababu hakuna hata mmoja amethibitisha. Lakini kupitia hii Insta story ambayo imeposti mke wa Alikiba, kwa namna moja nyingine inaonyesha kuwa kuna kitu hakipo sawa, au inawezekana pia Wameshaachana, na ndio maana mke wa Alikiba akasema kwamba kwa sasa hivi rasmi nipo huru, naweza nikafanya mambo yangu. Ndio kitu ambacho amemaanisha mke wa Alikiba kupitia hiyo Insta story ambayo ameipost. Wewe niandikie kwenye comment hapo chini, unafikiri hichi ambacho amekisema mke wa Alikiba Amina, kwa upande wako umekichukuliaje na umekibebaje? Unaona ni kweli kwamba kuna namna ambavyo haiko sawa kwenye ndoa yao na kwamba kweli wameachana, au kwa upande wako wewe umekibebaje na umekionaje kwa upande wako? Andika kwenye comment hapo chini uniambie kwa kama ni kweli wameachana unamshauri nini Alikiba, na kama ni kweli wameachana pia unamshauri nini Amina ambaye ni mke wa Alikiba. Hiyo ilikuwa ni story fupi sana kuhusiana na mke wa Alikiba pamoja na Alikiba kutokana na hichi ambacho amekipost kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kwenye Insta story. Wewe niambie pia umefuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi na kuna kitu gani ambacho umejifunza kupitia story hii. Kwa upande wangu mimi, kama ni ingekuwa ndo Alikiba, kama hamna chochote ambacho kinaendelea, ningewathibitishia watu, kwa sababu Alikiba si msanii, angewathibitishia watu bwana, kweli bwana hatujaachana. Hiyo ni post tu ambayo imepost, labda kuna kitu kingine ambacho kinatokea, lakini kwa namna yake yeye mke wa Alikiba ndo ameandika hivyo. Lakini kama unaweza kumshauri Alikiba, andika kwenye comment hapo chini. Hii ilikuwa ni story kuhusiana na mke wa Alikiba na Alikiba kwenye Connected. Nimekupitisha katika mtandao wa kijamii wa Instagram na umeelewa ni nini ambacho kinaendelea baina ya mke wa Alikiba pamoja na Alikiba mwenyewe. Asante sana kuendelea kuchagua About Bongo. Asante sana kwa kuifuatilia Connected. Kingine cha muhimu ambacho nataka kufanya ni kwamba hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu ukishaibonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo hii itakuwa ni rahisi kwako, itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Asante sana kwa kuchagua About Bongo, asante sana kwa kuendelea kuifuatilia About Bongo. Unachotakiwa kufanya ni kwamba hakikisha kwamba una like, una subscribe, una share, vile vile unabonyeza kengele yako ili mradi habari zetu zote na taarifa zetu zote zifike kwako kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Hii ilikuwa ni sauti ya mjumbe wa burudani, naitwa Dylan DD3. Asante sana kwa kuchagua About Bongo. Hivyo ndivyo ambavyo na sign out.
Connected. About Bongo TV.